Guys, this is a very very sad news. Guys, mnakumbuka ule mwanamke huyu mwenye ako hapa anaitwa Kezia kutoka Nyandarua. So huyu Kezia story yake ilikuwa aired na KBC. Alafu sasa kukuwa aired na KBC, Eric Omondi akacome through, Karangu Muraya akacome through. Sasa kesi yake ilikuwa ni kufura tumbo. Alisema amekaa hivyo for 5 good years. Kitambo tumbo yake ilikuwa flat but akaanza kufura tumbo. So zile time amekuwa akienda hospitali, daktari walikuwa wanamwambia ni maji iko kwa tumbo, na venye tu anaendelea, venye tu miaka zinaenda zikizidi, ndio hiyo tumbo ilikuwa inaendelea kukua kubwa. So akapata well wishers, KBC, Eric Omondi, akina Karangu Muraya na Wakenya wakashirikiana, wakachanga pesa na Kezia akapelekwa Kenyatta National Hospital. So venye alienda pale, saizi it's 2 weeks kutoka aende pale Kenyatta, akafanyiwa operation kutoa hiyo maji kwa tumbo, na operation ikafanyika, it was successful, but guys, now the sad news ni ati amerest. She had rested in peace. She had rested. Let's say she rest in peace. Guys, unajua, yani nimekaa nikafikiria, huyu mwanamke amekaa for 5 good years hivyo akiwa na hiyo hali. Saa hizi ile time yenye amepata mtu wa kumsaidia ndio anakufa. You know guys, nimesikia uchungu. It's sad, it's painful. Guys, kunanyesha. Hebu kwanza niende nikachukue manguo. Nimetoka, unaona hata nimenyeshewa. So guys, ndio nilikuwa nawaambia Kezia the time yenye amepata usaidizi ndio anakuja kukufa. Imagine amekaa for 5 good years akiwa na hiyo ugonjwa. Guys, sijui kama uwaiona mtu mwingine akiwa na hiyo ugonjwa. Kuna mwanamke mwingine nilikuwa nimeona alikuwa mzee. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ako na mimba, nikauliza mtu mwingine nikamwambia, we, yani huyu mwanamke na venye anaonekana yani ni mzee na hii mimba yote. So akaniambia sasa na Kikuyu rĩtagwo ihu rĩa mũthuthuma, ihu rĩa mũthuthuma, of which sijui ni kusema nini, but I think sasa ni hiyo tumbo iko na maji. So Kezia, by the way, watu walijitokeza sana na kuomba well wishers tu waende wamsaidie at least atolewe hiyo maji, 'cause ilikuwa inasemekana kuwa hiyo operation ni operation yenye ilikuwa imgharimu pesa mingi. We guys, yani it's very very sad. Yani nimerelate hii story na msichana mwingine tulikuwa tunasoma na yeye juzi tu. Huyo msichana, yani hata nikikaa tu chini hivi nikikumbuka the way back, yani nasikia tu, yani hata sijui niseme nini. Tulikuwa tunasoma na yeye, alikuwa jirani wangu, alikuwa my neighbor. So huyu msichana alikuwa ana perform vizuri shule, yani alikuwa ana perform vizuri, she was very very beautiful. Ni wale watu guys, hata kukuja kukufa kwake, she was very very beautiful girl. So tukamaliza shule vizuri, akaenda high school, tukapatana na yeye 3 years ago, nilikuwa na yeye and just to hear news zake kuwa ni mgonjwa, nilistuka sana na nikampigia simu, nikaongea na yeye akiwa hospitali. Akaniambia naenda operation, na pia group yenye nilikuwa nime invitiwa or I was added to that group ya kumsaidia. So mimi nikasema, 'cause unajua mimi ni ile tu yani hukuangi na contact za mtu, that's why maybe hamjakuwa mkicommunicate ama kumjulia hali, but back then we were very very good friends. Ile time tulimaliza high school alikuwa anakuja kwetu ananitembelea, naenda kwao namtembelea. Sasa mi nikampigia nikaongea na yeye and I sent my support, but my support I sent it through the group. So tukaongea na yeye akaniambia the moment alikuwa sawa kabisa, akaniambia niko sawa but nitaenda kufanyiwa operation. Kamwambia pole and I wish you all the best na quick recovery. We my friend.
So si alienda operation. Venye alienda operation, tukaambiwa ameenda operation na sijui ili take very long, sijui ilikuwa ime take 6 hours. So after operation tukaambiwa ameenda, yani amepelekwa ward, okay? But in a few minutes tena tukaambiwa amezidiwa na amepelekwa ICU, na haizi hata kubreathe, okay? So tukalala tukijua amepelekwa ICU. The following day, my friend, yani mimi nastuka. Unajua, by the way, sometimes watu pia mkifanya mambo zingine, I think pia inafaa pia mkuwe mnajali watu wengine, si kufanya tu kitu at once, eh? So kuna mtu mwenye alichange the group, inaitwa the group icon ama nini, hizo nini za group title, akachange the title, my friend, yani at rest in peace. Yani mimi nilisikia uchungu watu wangu, yani nilistuka, yani why stuka at once, yani kitu yenye huku una expect, kitu yenye yani wewe ulikuwa hata unaona, yani unajua sometimes tunaonanga mambo it's not a big deal, alafu sasa tena unapata yani imekuwa ni nini kubwa, yani imekuwa ni kitu kubwa, yani hiyo nayo ilinistua. The same same with this woman, mi sikufikiria like okay kuitoa hiyo maji, although wewe ukiangalia the weight yenye alikuwa amebeba huo mwanamke alikuwa amebeba weight, ai ni kama mitungi mitatu ilikuwa kwa hiyo tumbo, So mi kusikia amekufa, yani nimestuka nikasema we, nilikuwa nafikiria atapona, akuwe testimony kwa watu wengine, Yani manze mpaka nikakumbuka huyo mwanamke mwenye nilikuwa naulizia sasa, nilikuwa nasema ako na tumbo. Yani nimekaa tu nikamkumbuka nikasema we Mungu wangu, yani wish tu alipona, cause we imagine all that yani the tiredness, hiyo kuchoka yote venye amekuwa ni kama mtu amebeba mimba. Guys, kama uko pale na umebeba mimba, I know unaelewa. Unaona sasa huyu ni kama alikuwa na mapacha wanne. So niambie hiyo kulala. Manze. Mi nakwambia ile time nilikuwa na boro ya mtoto wangu, mi nilikuwa nalala kwa balcony. By the way, nyumba, hata nyumba ni kama ilikuwa inaniuma. Ha? Nilikuwa nalala hapo, nilikuwa nachukua kiti nalala hapo nje kama nimeketi. Nikiingia tu hivi kwa nyumba nasikia kama nyumba inaniuma. Nikijiekelea tu hivi kwa kitanda sina amani. Sasa niambie huyu, na mimi nilikuwa nimebeba 3.2. Mtoto wangu alikuwa 3.2 nikimzaa. Sasa imagine huyu mwanamke, yeye anakaa ni kama ako na mitungi mitatu kwa tumbo. Just think of that tiredness. Yani alikuwa amechoka sana. Lakini ni sawa, unajua mimi nasemanga kazi ya Mungu haina makosa. Ameona tu ampumzishe mzigo mzito. You know guys, nasemanga wewe ukikufa, mtu mwenye amekufa ananga shida. Unajua yeye amelest hiyo mzigo yote ya kubeba hiyo tumbo yote, amelest yani stress zote, mambo yote, uchovu yote ya hii dunia amelest. Lakini sasa watu wenye wamebaki kama watoto wake ndio huwa manzee wanabaki na nini? Ndio huwa wanabaki na uchungu. 'Cause like saa hizi wanasema they wish hata mama yao angepata hao well wishers wa kumpeleka hospitali, maybe bado angeendelea kukaa wamuone tu akiwa hai. Guys, let me tell you, unaona sometimes hata huwa like mimi ile time mamangu alipass, mimi niliwish nikaomba nikaambia Mungu, I wish tu mamangu angekuja tu hapa hata kama ako kiwete, nikuwe tu namuona nasema mamangu, yani namsikia tu akiongea, nikuwe tu namuona huyu ndio mamangu. But mambo ya Mungu haina makosa guys, we have to accept na may she rest in peace. Ni mambo ya Mungu. Na sisi tumebaki hapa duniani, Mungu atuonekanie, atuondolee maugonjwa zingine kama hizo zenye it's stressing, cause we huyo mama hata ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Yani kubeba ile tumbo si rahisi, it's not easy guys. Yeah, so mimi nawaacha. Let's pray for each other. Let's have hope. Hii maisha saizi imekuwa ngumu kiasi. I don't know it's just on my side ama pia kwenu, but let's pray for each other. Acheni tuite Mungu akuja atubadilishie hii serikali yetu, 'cause sisi hatuna nguvu, hatuna nguvu hata kidogo. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love and take care.